Boomplay Music Tanzania wametoa orodha ya wasanii 10 ambao nyimbo zao zimesikilizwa zaidi katika app yao. Hii list inaitwa Most Streamed Artist Tanzania na wametoa orodha ya wasanii 10. Aliyeongoza ni Diamond Platnumz, alafu anafuatiwa na Nandy, tatu ni Harmonize. Kwa hiyo katika top 3 ni Diamond, anafuata Nandy, alafu Harmonize. 4 ni Rayvanny, 5 ni Aslay, 6 ni Mbosso, 7 ni Jux, 8 Lavalava, 9 Joel Lwaga, alafu 10 ni Vanessa Mdee. Hiyo hii ndio orodha ya wasanii 10 ambao nyimbo zao zimesikilizwa zaidi katika application ya Boomplay Music. Na hii ni application ambayo imejizolea umaarufu mkubwa sana kwa kuweka nyimbo nyingi sana za wasanii wa East Africa. Of course ipo Afrika nzima, lakini kila nchi inakuwa ina tawi lake. Kuna Boomplay Music Tanzania, kuna Kenya, na kila ofisi inafanya kazi kwa kuhakikisha kwamba ina showcase kazi za wasanii wa eneo husika. Kila mwaka unapokuwa unaisha, huwa wanatoa orodha hii ya most streamed artist katika kipindi cha miezi 12 mpaka mwishoni hapo. Kwa hiyo hii ni orodha ambayo ina reflect wasanii gani ambao wanafanya vizuri kwa mujibu wa Boomplay Music. Bahati mbaya sana ni kwamba Tanzania tunatumia zaidi statistics za Boomplay na YouTube zaidi, lakini kwa wenzetu kuna Spotify, kuna Tidal, kuna YouTube Music, lakini pia kuna Apple Music, kuna iTunes. Kwa hiyo ukiorodhesha zote hizi unaweza ukapata namba nzuri zaidi ya nani ambaye ameongoza katika hizo platform zote. Kwa iTunes tunafahamu kwamba Kenya inafanya vizuri zaidi, na tumekuwa tukiona wasanii kama kina Diamond, Rayvanny na nini wakiongoza katika hizo charts za huko, lakini kwa hapa Tanzania iTunes kwa kweli sio platform ambayo ina umaarufu mkubwa. Hapa Tanzania YouTube zaidi ndio inafanya vizuri, lakini bila shaka kadri miaka inavyokwenda Watanzania wataelimika zaidi kwenda pia katika platform zingine. Kwa kufanya hivi, hawa wasanii watakuwa wanaingiza fedha nyingi zaidi pia kupitia sehemu mbalimbali. So far Spotify wanasikiliza zaidi watu wa nje huko kusikiliza nyimbo za wasanii wa hapa nyumbani, lakini kama utamaduni huu ukijengeka pia kuwa na hizo option kwa hapa Tanzania, basi wasanii wetu watanufaika zaidi. Hongera sana kwa Most Streamed Artist Tanzania kwa mujibu wa Boomplay Music mwaka huu 2019. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.